Naamini uko sawasawa na naamini uongozi umeshafika, basi nikupasie kijiti uweze kuendelea na shughuli yetu. Karibu sana.
Asante.
Naam.
Ndugu waandishi wa habari, habari za saizi.
Chukua maiki.
Karibuni katika mkutano huu wa klabu ya Simba, mkutano muhimu kabisa. Nawashukuru kwa niaba ya klabu kwa ujio wenu, mmefika vizuri sana na mmeonyesha ukubwa wa klabu ya soka ya Simba. Tumia nafasi hii kwanza kutambulisha wale ambao wako kwenye meza kuu. Kwanza ninaanza na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mheshimiwa Mohamed Dewji. Halafu nina mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Simba Adam Mgoi. Halafu pia nina mwenyekiti wa klabu ya soka ya Simba Mheshimiwa Murtaza Mangungu. Na pia nadhani nimemwona ofisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez yupo hapa. Naomba kusema itifaki imezingatiwa. Sasa leo kuna habari nzuri, lakini mzungumzaji ni mmoja. Kwa hiyo bila kupoteza muda naomba nimkaribishe Mheshimiwa Mohamed Dewji kwa ajili ya kuzungumza kile ambacho Watanzania wanasubiri azungumze. Mheshimiwa mwenyekiti wa bodi, karibu.
Asante sana. Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Naomba kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai, afya.
Hey, guys, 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 guys.
Asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai, afya na mafanikio ya Simba Sports Club. Lakini la pili ni washukuru nyinyi waandishi wa habari, mmetupa heshima kubwa kujitokeza kuja kutusikiliza sisi viongozi wa Simba. Na washukuru wote ambao mko hapa, lakini kuna watu ambao wanasikiliza kwenye redio, wengine wako kwenye TV, lakini wako wengi ambao wako nje ya nchi kwenye mitandao. Kwa nawashukuru sana. Lakini la kwanza nianze na pongezi. Pongezi langu la kwanza ni kwa washabiki, wanachama na Watanzania ambao wanapenda Simba Sports Club kwa mafanikio hayo yote ambayo tumepata leo, miaka 4 mfululizo tumepata ubingwa, tumecompete kwenye Champions League mara mbili, robo finali, Simba Queens ambayo imechukua back to back, timu yetu ya vijana. Kwa ni washukuru sana. Baada ya mashabiki, kwa nini mashabiki leo tusingefika hapa bila mashabiki? Kila tunapokwenda hawa ndugu zetu wanajitokeza kwa hali na mali. Kwa hivyo kwa heshima kubwa na taadhima, mashabiki, wanachama na Watanzania kwa ujumla, nawashukuru sana sana sana. Lakini nije kwenye issue ya pili, madhumuni ya hii press conference ni nini? Kushukuru pia waandishi wa habari lakini pia kushukuru wachezaji. Kwani wachezaji mwisho yote tunaweza kupiga kelele, lakini wachezaji ndio ambao wanacheza. Kumbe wachezaji wa Simba Sports Club, wa Simba Queens na vijana na kuwapongeza. La tatu nataka ni unajua kulikuwa na jambo ambalo linaendelea ya FCC.
Tulianza mchakato miaka 4 iliyopita, tumebadilisha katiba. FCC imeshatupa ruksa. Imeshatupa ruksa kwamba bana, hii document imeturuhusu sisi kwamba transformation imekamilika. Kwenye hiyo transformation kuna vipengele lazima tukamilishe. Mojawapo ni kutoa pesa na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo mimi baada ya miaka 4 tumefika mwisho. Tulikuwa na madhumuni, tulikuwa na nia njema, na mwisho wa yote tumepigana, tumepambana, mwisho wa yote tumefanikiwa. Kwa hivyo naanza kumshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini la pili pia naomba nitoe shukrani kwa Wizara ya Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Mkumbo ambaye FCC ilikuwa chini yake. Nimshukuru kutusaidia kumaliza hili jambo. Pia nishukuru Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Bashungwa. Pia Tume la Ushindani, yani Fair Competition, sasa hivi iko chini ya William Erio. Namshukuru yeye na timu yake. Lakini pia nitoe pongezi na kuwashukuru waheshimiwa wabunge wamesimamia hili jambo bungeni mpaka limekamilika. Nimshukuru Mheshimiwa Spika, Naibu Spika. Sasa hivi tuna mjumbe mpya ambaye ni mbunge pia, Mheshimiwa Shangazi ambaye pia amesimamia hili jambo. Kwa hivyo natoa shukrani kwake. Kuna watu wako nyuma ya pazia pia. Nimshukuru Mheshimiwa January Makamba ambaye hayuko kwenye bodi, hayuko kwenye uongozi, lakini kwa namna moja au nyingine anakuwa ananipa ushauri ili tufike kwenye level nyingine ya Simba. Shukrani pia kwa wadhamini, Mheshimiwa Kapuya, ndugu yangu Mheshimiwa Ngowi, lakini pia Mzee Patel. Tumekuwa sambamba kwenye kila jambo, tumekuwa tumeshirikiana vizuri, kwani hao ndio wenye club, ndio wadhamini wakuu wa Simba Sports Club. Nimshukuru pia ndugu yangu mwenyekiti Mheshimiwa Mangungu ambaye nafahamiana naye siku nyingi sana, tulikuwa bungeni pamoja. Ameleta spirit mpya ndani ya Simba. Lakini pia nishukuru bodi nzima ya Simba Sports Club. Nimshukuru makamu wangu ambaye ni Salum Abdalla Muhene, try again. Lakini kama mnajua mfumo wetu kuna watu ambao wanatoka kwenye bodi ambao wanachaguliwa na wao ambao mimi nawateua. Lakini kwa namna moja au nyingine tumekuwa na mahusiano mazuri, hakuna mtafaruku, hakuna kubishana, tunabishana kwa hoja, lakini hatujafika pahali popote wapi Hatukubaliani mpaka tunaanza kupiga kura. Na hii ndio success ya Simba, utulivu, ushirikiano. Kwa hiyo nawashukuru bodi nzima ya Simba Sports Club kwa ushirikiano wao, na nawapongeza sana kwa kazi kubwa ambao wamefanya. Napenda kutoa shukrani kwa kamati. Tulikuwa na kamati mbili ya transformation. Kulikuwa na kamati moja ambayo ilikuwa kamati ya zabuni chini ya Judge Mihayo, namshukuru na yeye pia. Lakini pia kulikuwa na kamati ndogo ya transformation chini ya kaka yangu Aziz Kafile. Nawapongeza kwa kazi kubwa. Kwa mimi sisi tumethubutu. Afrika Mashariki na Kati, Simba ndio klabu ya kwanza ambayo imetoka kwenye transformation ya timu ya wanachama, lakini kuingia kwenye joint venture na mwekezaji. Kwa hiyo na yeye Judge Mihayo wote nawapongeza, lakini pia nawashukuru. Natoa shukrani kwa CEO nzima na management yake yote, wamefanya kazi kubwa. Umeona mwaka huu kwenye Champions League kazi imefanyika. Kwa nini unaona timu zote zingine walikuwa hawaruhusiwi kupata mashabiki, lakini sisi tumepata? Msione tu hii vitu vimetokea, watu wamehangaika sana. Kwa hiyo namshukuru CEO na timu yake nzima kwa kazi nzuri ambayo wamefanya. Siri ya mafanikio yetu, la kwanza, kutokuwa na mtafaruku. Simba imetulia miaka 4 tangu ya uongozi wangu. Simba imetulia, hatuna mgogoro, hatuna kelele. Mafanikio ambayo imetuletea sisi, kwa nini imani ya washabiki na wanachama imekuwa kubwa kwenye bodi ya Simba. Kwa hiyo tumeprofessionalize mfumo mzima wa kuendesha klabu yetu. Tumekuwa wamoja, tunajadiliana, tuna mawazo tofauti, lakini mwisho wa yote tunaweka maslahi ya Simba mbele ya maslahi yetu sisi binafsi. Kwa hivyo pia narudia tena kwamba msimone tu Mo yupo, lakini nimepata ushirikiano mkubwa kutoka wadhamini, kutoka bodi, kutoka serikalini, kutoka kwa mwenyekiti wetu wa Simba, kakaangu Adam. Nawashukuruni sana sana sana. Pia naomba nitoe shukrani kwa wadhamini wetu Azam, SportPesa, A1 Products, Royal Soap na kadhalika na kadhalika. Kwa nini wametusaidia kusonga mbele. Sasa nitoe historia kidogo, historia yangu na Simba. Mi tangu nilikuwa mdogo nilikuwa mpenda Simba. Huko nyuma tulikuwa hatuna TV, tulikuwa na hatuna Azam. Sisi tulikuwa nasikia mpira kwenye redio, yani roho juu, sio kina Bob Chopa na kadhalika. Lakini mimi nimetoka university chuoni, nimerudi 2002 nimeingia Simba, tumepata ubingwa. Ilikuwa ni mara ya kwanza Simba ishawahi kufika semifinals ya Champions League, Lakini mwaka 1974 mimi nilikuwa sijazaliwa, lakini historia ipo. Lakini hiyo ya 2000, 2003 sisi tumeshinda ligi, nimeingia, alafu tumeweza kuwatoa Zamalek ambao walikuwa ni machampioni wa Afrika. Tumewatoa. Sasa mimi nimeenda Cairo pale kusimamia ile mechi. Sasa kwa bahati nzuri nimekutana na viongozi wa Zamalek. Sasa unajua mimi mtu wa finance, nauliza kwamba jamani, bajeti yenu ni shilingi ngapi? Nukta tatu kwenye miaka 4. Na kila pesa ambayo nimetoa, mtaniuliza hizi pesa umetoa ya nini? Mishahara kila mwezi unamsajili, tumetoka na alikuwa anaitwa nani yule? Lanchester. Baadaye tumemleta Aussems, Sven na Darosa, motivation, pesa za motivation, pesa za usafiri. Kwa nini nilisha tag jina langu na Simba. Kwa hiyo hapo nilikuwa nataka mafanikio kwa namna moja au nyingine. Lakini pia sasa ukiona kila mwaka mimi nilikuwa nishaanza kutoa zaidi ya bilioni 5.3. Kwenye miaka 4 bilioni 21.3 imeshaingia. La kwanza. Lakini la pili, bado CEO anasema bado tunasajili, pesa inahitajika. Bado mechi ya Simba Yanga kwenye Confederation tume bonus kubwa, bado hela hatuna, lazima nilipe mimi. Tunaingia kwenye pre-season, lazima nilipe hela mimi. Tunaenda kununua wachezaji na kufanya usajili mkubwa, lazima nilipe hela mimi. Hii ni pesa za ziada ambayo mimi natoa kwa ajili napenda Simba. Lakini kitu ambacho kinaniumiza sana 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 sana, sema Mohamed hana bilioni 20, hana bilioni 20. Sasa leo hii miaka 4 nimetumia bilioni 21.3. Kwa hesabu zangu za haraka haraka hii bilioni itafika bilioni 24 tayari. Lakini sasa leo nikisimama mbele yenu nimesema basi nimetimiza hiyo bilioni 24, si hatudaiani? Kwa hisa zangu za 49 ni bilioni 19.6 ndio FCC wamekubali. Kwa nini mwishoni tulianza mheshimiwa, tulianza bilioni 20 nipate asilimia 51. Halafu imefika bilioni 20 nipate asilimia 50. Halafu bilioni 20 imekuja 49. Kwa hiyo bilioni 19.6. Nimesema sasa nikitoa bilioni 19.6 kelele itaanza. Wachambuzi, amesema bilioni 20 sasa imekuwa 19.6 bilioni. Kwa leo hii tuna hafla wapi? Tuna endowment fund ambayo tumekubaliana na wadhamini kwamba leo hii sasa nafanya hiyo transaction kusema kwamba Mo hana bilioni 20, leo hiyo bilioni 20 natoa rasmi. Kwa hii kelele ya bilioni 20 tuachane nayo. Nitatoa cheki hapa kwa bosi wetu na bosi wangu hapa ishe. Kwa hiyo ilikuwa ni historia yangu. Lakini mjue sasa kwamba sinunui hisa ya 49 kwa bilioni 19.6, lakini inaweza kufika bilioni 43, 44. Maanake thamani ya klabu ime shoot, lakini imezidi kutokana na uwekezaji.
Na tujue na tukubali kwamba kuna watu hapa wako Simba, kuna watu hapa wako wenzetu wengine, lakini Simba tukubali kwamba imeweka ligi yetu ya Tanzania kwenye ramani ya Afrika. Mimi nasafiri sana Afrika. Kila nikienda ukiongelea mpira nasema Simba, Simba, Simba. Tumetoa timu 4, wenzetu wana benefit, no problem. Lakini sisi malengo yetu tumefika. Kwa hivyo narudia tena kuwapongeza bodi, mwenyekiti, wadhamini kwa ushirikiano mkubwa sana na management kwa kufanya kazi kubwa sana na kunirahisisha niweze kuongoza vizuri. Mjue kitu kimoja kwamba mimi nimetoa jasho kwa ajili ya Simba, nimetoa machozi kwa ajili ya Simba. Nakumbuka tulifungwa na UD Songo, nililia.
Mfungwa na Prison ukalia sana.
Na Prisons tulilia, nililia. Nilikuwa nalia. Kwa hiyo machozi, damu, jasho, pesa sio muhimu, lakini muda. Nimejitolea muda mwingi sana. Napoteza opportunity kutengeneza pesa kwenye biashara zangu zingine, natumikia Simba. Kwa hivyo mimi mjue kitu kimoja, naipenda Simba kwa dhati, nawekeza kwenye Simba sio kupata pesa. Unajua leo ligi yetu imekuwa kubwa, watu wanapata ma sponsorship kubwa kutokana na mgongo wa Simba, lakini wanafanya biashara wanapata pesa, lakini mimi sifanyi hiyo. Mimi nawekeza. Na nakuambia kwenye miaka 20 ijayo Simba haiwezi kuzalisha pesa. Yaani budget itakuwa inazidi, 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 inazidi. Unanunua mchezaji dola 200,000, dola 300,000, dola 500, itafika milioni 1. Kwa hiyo kila mara pesa utakuwa na balance budget. Sasa niwaambie kitu kimoja, mimi na tatizo moja. Sisi tumefanya utafiti, wana Simba tuko wengi. Kwa utafiti ambao tumefanya ni asilimia 68 mpaka 70 wa kila Mtanzania ni Simba. Hilo la kwanza. Lakini la pili, wana Simba au washabiki wa Simba au wanachama wa Simba, kipato chao, yani tuseme purchasing power ni kubwa zaidi. Kwa maanake ikiwa SportPesa wana bid zaidi. Kwa hivyo ukija ukiniambia kwamba bana mimi nilinganishwe na mwenzangu, sisi tumewekeza, tumepata matokeo vikombe 4 viliotokea, Confederation 2, Simba Queens 2, back to back, Champions League quarter finals, sisi tuko kwenye nafasi ya 12 sijui 13, wenzetu wako 88 sijui 90. Sasa unaniambia kwamba mtu anajitokeza kwamba atake kutoa sponsorship anilipe mimi hela sawasawa na mwenzangu, hiyo siwezi kubali. Hapo tutagombana. Kwa hivyo lazima mjue kwamba sisi we are the pioneers kwenye miaka 4 kurudisha ligi yetu kwenye ramani ya Afrika. Leo ni we are number 12 in Africa. Number 12 in Africa. Na hakuna mtu wa kubisha kwenye hili jambo kwamba Simba has been instrumental kufanyikisha hili jambo.
Mipango ya baadaye, tumeanza na Mo Simba Arena, lakini tuna plans, there are big plans. Big plans, yani tutafanya press ya hiyo big plans. Kutakuwa na viwanja 8, tunataka yani vision yetu kujenga stadium yetu, youth academy, real estate, ili tuweze kupata mapato, tuweze kucompete na Al Ahly. Leo Al Ahly ana uwezo wa kununua mchezaji for $1 million, $2 million kutokana na bajeti yao. Kwa sasa sisi lazima tujipange. Kwa hivyo kuna plan kubwa sana na kuna kamati maalum ambayo inafanyia hiyo kazi kuweza kwamba kuisogeza Simba ili bajeti yetu iwe mara 4 mara 5 zaidi kubwa, ili mwisho yote shabaha yetu nini? Kushinda Champions League. Lakini tutafanya press. Malengo yetu kuendelea kutetea ubingwa wetu, kushinda vikombe, lakini mara hii tujaribu angalau hii quarter final. Sasa unajua haipendezi tena kwa ajili ya Simba. Juzi nimemsikia nani kocha wa Al Ahly amesema kwamba bana, nimefungwa na Bayern Munich na nimefungwa na Simba, na kati ya timu zote ambazo moja ya timu ambayo imenipa kazi ngumu ilikuwa Simba. Kwa hivyo we almost there. Na mimi vision yangu au tuseme shabaha yangu, sintaridhika paka Mungu atujalie tushinde Africa Champions League. Kwa hivyo tunataka kutetea ubingwa, lakini pia tuendelee kushinda vikombe na kadhalika na kadhalika. Mimi naomba hii taasisi iendeshwe kwa transparency, uwazi. La pili, iendeshwe kwa discipline ya hali ya juu. Hatuwezi kutoka kwenye hiyo issue ya discipline. Lakini la tatu, hakuna mtu mkubwa kuliko Simba. Hii Simba tumeikuta sisi, sisi tutakufa, tutaiacha Simba, Simba itaendelea. Mo ni mdogo mno kwa Simba. Hatuwezi kukubali kwamba mtu yuko juu ya Simba au mkubwa kuliko Simba. And that includes me, Mo, sipo. Kwa hiyo tujue lazima kwamba Simba is Simba, sisi tunaitumikia Simba, tunaipenda Simba, lakini there is no one bigger than Simba. Even Mohamed Dewji is not bigger than Simba. Tujue hilo. Mi naona nimesema mambo mengi sana yametosha hapa na document ya FCC ambaye imetupa idhini. Iliyobakia hapo mi naweka hela, iliyobakia hapo kutakuwa na issues zingine za transfer za assets na liabilities. Kwa hiyo tumebakia kama asilimia 3. Lakini nirudie kusema kwamba tumekuwa na ushirikiano mkubwa sana, hakuna mtafaruku. Wadhamini yani wametusaidia, wametupa mwongozo, viongozi wa Simba wametusaidia, wale wote ambao wamechaguliwa wametusaidia. Nimshukuru pia Magori ambaye hayupo kwenye bodi, lakini ni is an advisor to the chairman of the board. Amenisaidia. Unajua lazima give credit where credit is due. Amenisaidia na ataendelea kunisaidia na tunajipanga kwenye usajili.
Usajili utakuwa mkubwa, utakuwa mzuri, na tunaendelea na mapambano. Tunajua ligi itakuwa ngumu, kwa hivyo Mungu atutangulie. Kwa hivyo hapa kuna watu wanasema bwana kuna nini, naona tu kwenye mitandao natukanwa, Mohamed ana pesa, ana pesa. Sawa bwana, hamna shida.
Twende kwenye maswali yake.
Hapa nataka kusema tu hapa, Mohamed Gulam Abbas Hassanali Dewji, Simba Sports Club Endowment Fund, ndio tulikubaliana na FCC. Is one of our corporate client who maintains a current account both in foreign currency as well as in maintaining fixed deposit of 20 billion shillings. FCC ilisema 19.6, lakini nimesema nikikata milioni 400 uchambuzi utaanza. Kwa nimesema potelea mbali iwe bilioni 20. Kwa mimi kwa heshima kubwa na taadhima, tuna hafla leo, tumeleta cheki hiyo. Kwa nini hao ndio wakubwa wetu?
Ungeanza maswali kwanza. Ungeanza maswali nyuma yako.
Sasa labda
Tumalize kwanza tutakuja maswali.
maswali bosi.
Nadhani kwanza tumalize tupige picha. Sasa hii mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi anamkabidhi Adam Mgoi ambaye ni mdhamini wa klabu.
Ngoja ni sign basi.
Wadhamini ndio wenye mali wa klabu. Kwa hiyo hii sasa anaonyesha kwamba hela zimeingia. Sawa. Kwa hiyo Mgoi, na nadhani pia naomba kumtambulisha Mheshimiwa Ramadhani Kailima, alikuja baadaye, nadhani mnafahamu kutoka ofisi ya Waziri Mkuu.
Mr. Mo, ungesogea karibu kwa sababu kule unakuwa wote
Yes.
Karibu, pole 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 mheshimiwa.
wale kule unakuwa sogea. Sana.
Yes. Na kushoto.
Na huku na huku na huku. Rachel, over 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 over. Show everybody.
Okay, mkitosheka mtasema kama zimetosha picha. Yes.
Tucheke basi kidogo. Tosha, safi eh? Yatosha, safi safi.
Huu mwaka wa nne tunachukua ubingwa wa Tanzania, lakini pia tumefanikiwa kutoa kombe la shirikisho. Sasa leo mwenyekiti wa bodi anamzawadia mdhamini wa klabu zawadi ya medali, lakini pia mdhamini atamwambia mwenyekiti wa bodi tunashukuru kwa mambo ambayo umeyafanya, na pia chukua medali yako. Kwa hiyo kwanza tutaanza kwa mwenyekiti wa bodi.
Kwa hiyo tu nifanye ufafanuzi, mimi sijapata medali jamani. Kwa hiyo sasa wanataka kunipa kwa heshima kubwa na taadhima, this is very humbling, very humbling, very humbling kabisa.
Hii ni surprise, yes. Hii ya ligi kuu mwaka wa 4 mfululizo.
Asante mheshimiwa, nakushukuru sana.
Alafu mnafahamu kwamba Mheshimiwa Mgoi mdhamini anatokea Kigoma na kuna kazi ilifanyika Kigoma kule. Kwa hiyo hii ya shirikisho mwenyekiti wa bodi anamvalisha sasa mwenyekiti wa klabu. Okay.
Mwenyekiti wa klabu.
Sasa Mheshimiwa Mangungu Murtaza kwa kilo huyu. Yes, anamkabidhi mdhamini za kwamba bwana mdhamini za zawadi yako hii hapa. Kwa ajili ya wadhamini wote nadhani kwa kazi ambayo wameifanyia. Okay. Nashukuru sana. Sasa yes.
Labda tu hujatambulisha makombe hapo nyuma.
Waliona wakati lakini makombe yote ya Simba haya wala hakuna.
Mwenyekiti,
Unajua hata kugusa
samahani, wakati tunazungumza hilo wanaotutazama wajue kinachoendelea.
nasema hata kugusa sijagusa, hiyo ya mwisho ndio niligusa. Kwa hiyo naigusa. Nilikuwa sipo Kigoma, Kwa lakini nataka niguse ile ya Champions League jamani. Hiyo taenda nitaibeba mwenyewe. Asanteni.
Okay, shukrani. Sasa
Miaka mitatu, lakini tukiangalia kwa wenzetu linakwenda pasta kwa vilabu vingine, haina haja kupita. Pengine labda uweke wazi nini hasa ambacho kimepelekea kusuasua kwa muda huo, kama mwenyekiti uweze kuweka mambo yote wazi ili tutoe zile sintofahamu.
Labda unaweza kujibu umeulizwa, lakini taratibu za serikali.
Unajua kuna taratibu za serikali jamani, na sisi tuko kwenye Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lazima tufate sheria, na hiki kitu kilikuwa kipya na sisi tulikuwa waanzilishi wa transformation nzima. Kwa hivyo unajua kukuwa na watu wengi ambao walikuwa hawana experience na hili jambo, ndio maana imechukua muda. Lakini mjue kwamba narudia kusema kwamba mimi nilikuwa hata sijui hatima yangu ni nini mwishoni, lakini kwa kuipenda Simba nimeanza kuwekeza na sasa hivi nawekeza zaidi. Lakini pia nawapongeza wenzangu, unajua wamefanyikiwa. Sisi tumeshapata clearance, tunaendelea na mambo yetu. Wenzetu ndio wanaanza mchakato, tunawatakia kila laheri na wao wafanyikiwe. Lakini pia unajua wenzetu, sisi huwa tunafikiria kwamba thamani ya Simba ni kubwa Tanzania na Afrika Mashariki. Sasa wenzetu wanasema kwamba hapana, tunalingana kwenye hili jambo. Sasa hii mwisho wa mchakato yote itakuja unasikia bana imefika bilioni 45 kwa asilimia 49. Sasa kama wao wanalingana na sisi, basi hiyo bilioni 44, 45 waweke na wao, sio? Sio si tunalingana na sisi tumeweka na wao waweke bilioni 45 kwa ajili ya asilimia 49. Kwa mimi naombea kila laheri, lakini kama wanataka kulingana na sisi waweke mpunga pale.
Maswali mawili tu yamebaki. Jamani, mnafahamu sio sisi. Yes. Yes, Sada. Yes. Alafu nitakuja hapo. Sawa.
Naitwa Sada Akida, natokea IPP Media, gazeti la Nipashe na The Guardian.
Ndio.
Na swali moja, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba, umeongea hapo kwamba nyinyi sio wa kufananisha na wengine, lakini tunaona kuna baadhi ya wanahitaji usajili mkubwa zaidi. Je, umejipangaje katika hilo?
Naomba nianze kujibu swali lako la kwanza. Kama nilivyoeleza huko nyuma kwamba sisi Simba kwenye miaka 4 tumerudisha hadhi ya ligi ya Tanzania kutoka 22 mpaka 12, mpaka tumefika pahali wapi sasa tunatoa timu 4. Hii sio mara ya kwanza, na sisi ndio tumeweka kwenye ramani ya Afrika, na sisi tumewekeza pesa nyingi, tumeleta mwamsho, tumeleta revolution kwenye mpira Tanzania. Leo watu wakiongelea Tanzania they are proud na wanaongelea Simba. Sasa mimi siwezi kukubali kufananishwa kwamba mdhamini anakuja kwangu anampa mwenzangu milioni 1 alafu anipe mimi milioni 1. Hiyo haiwezekani. Kama nilivyoeleza, kwanza sisi washabiki ni wengi kwa tathmini yetu na utafiti wetu, lakini wao pia wana purchasing power. Yaani ukisema purchasing power kwenye Kiswahili ni
Uhimilivu katika ununuzi.
sahihi. Kwa hivyo maana yake wanatumia pesa zaidi. Kwa maana yake yule mdhamini anafaidika zaidi kwenye Simba kuliko timu nyingine. Kwa mimi hiyo siwezi kukubali kwamba bana mimi nilipwe sawa na mwenzangu, siwezi kukubali. Tutatafuta mianya mingine Ya kupata pesa, na kama tukishindwa mimi mwenyewe nitatoa pesa zaidi, lakini mwisho wa yote siwezi kukubali hilo. La kwanza. La pili, kwenye usajili, unajua hili ni jambo la siri sana. Naomba nisiongelee hilo dadangu. Naomba nikuombe radhi kwa hilo. Kwa nini sasa hivi unajua Simba tunashindana na timu kubwa Afrika usajili. Kwa hivyo hiyo tutakuja kuiongelea baada ya kuwasajili hawa wachezaji, lakini tuko tuna fight usajili wachezaji wazuri. Hiyo naomba tu wanasimba wajue na watuamini kwenye hilo.
Nitaka ni top up kidogo kwenye lile jibu lako.
Ndugu waandishi wa habari, naomba yes, Mheshimiwa Makungu, yes.
Samahani kidogo, labda hii nayo kwa faida ya Watanzania wote na watu walio nje. Swala la udhamini kwenye vilabu au swala la udhamini wowote ni swala la makubaliano ya kibiashara. Kwa hiyo hakuna sehemu yoyote kwenye matakwa ya kisheria ama utaratibu unaomlazimisha mdhamini fulani akidhamini klabu fulani basi na klabu kingine kikubali masharti yale yale ya udhamini. Kwenye ligi kuu tulionayo, kila klabu ina udhamini wake na hakuna mtu ambaye anafanya ulinganifu. Kwa hiyo sioni mantiki yoyote ambayo inailazimisha Simba kuwa na udhamini sawa na klabu nyingine yoyote. Kwa hiyo Simba wanao uhuru wao wa kujichagulia wadhamini wao na wanao uhuru wa kujiamulia utaratibu wao wa kupata wadhamini. Kwa hiyo nilidhani ni top up kidogo kwenye maelezo ya mwenyekiti wetu wa bodi.
Miongoni mwa vitu ambavyo umesema havijakamilika ni swala la fedha ambalo umekamilisha leo, lakini kuna vitu vichache wanachama wangependa kujua. Lakini kitu kingine ambacho nafikiri ni vyema wanachama kukijua ni kwamba nguvu ya upande wa wanachama ni ipi, kwa sababu kama tunavyojua Simba itaendelea na mfumo ama structure ambayo iliyokuwa nayo ya wewe kuongoza bodi. Tunahitaji kujua nafasi ya wanachama kwenye hii transformation ni nini, kwa sababu naamini kwamba FCC katika hayo makubaliano ambayo
Ndio nitalijibu.
Need a calculator.
wamewaeleza lazima litakuwepo.
No, nitaijibu mimi, nitajibu. Kwanza niseme tu kwamba kwa kuwa swali hili limekuja meza kuu nilijibu mimi. Nadhani katika siku chache zinazofuata tutaitisha mkutano mwingine ambao tutatoa ufafanuzi kwamba upande wa wanachama ni masharti yapi ambayo wamepewa kutoka FCC kwa ajili ya kumaliza hayo mabadiliko ambayo yamekubalika. Kwa hiyo yapo maelekezo ambayo yametolewa na moja kati ya maelekezo ilikuwa ni fedha kuwekwa. Kwa hiyo fedha imeshawekwa. Sasa tunaenda kwa upande wa wanachama, ni masharti yapi? Tutatoa utaratibu wiki inayofuata, tutawaeleza wanachama wote wa Simba, tutaeleza mfumo mzima na jinsi ambavyo share za wanachama zitakavyokuwa, kwa sababu yapo mambo mengi, kuna sharing arrangement na kila kitu tutakuja kuizungumza wakati huo. Kwa hiyo kwa sasa tukubaliane tu kwamba upande wa mwekezaji tumeshakubaliana na kile kilichotakikana kuwekezwa kimewekezwa. Hayo mengine yanayofuata tutakuja kueleza kwa upande wa wanachama. Nadhani huo mkutano utakuwa ni mwingine tena na utawashirikisha viongozi wote waliokuwepo. Lakini lugha ambayo umeitumia kidogo haikuwa si sawa sana kusema kwamba wanachama wameachwa kwenye mataa. Sasa sijui unazungumzia taa zipi, hizi zilizokuwemo humu ndani au zilikuwa wapi? Lakini niseme tu kwamba wanachama wa Simba wako aware na wanaelewa kila kinachoendelea na wala hatuna sababu ya kuwatengenezea necessary tension. Sisi tunaowawakilisha katika uongozi kwa maana ya mwenyekiti wao, wajumbe wa bodi pamoja na trustees wetu, tunafuatilia na tunaangalia kila moja. Kwenye meza hii ameongezeka hapa, yupo naibu katibu mkuu hapa. Ni katika hali hii ya kuhakikisha kwamba mambo haya hayaendi nje ya mstari. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mstari.
Mimi kidogo niongeze, unajua huko nyuma tulikuwa tunaongea bilioni 20, sasa hivi imekuwa bilioni 43, itafika 45.
Mia.
Kwa hivyo wanachama watapata hisa zao, lakini hisa zao sasa kama ilikuwa ni milioni 4 au milioni 3 itakuwa milioni 6. Kwa hiyo ni muhimu wajue watapata haki zao, kwa nini ni ahadi yangu, na mwenyekiti atasimamia hilo na namshukuru.
Asante sana.
Ndugu waandishi, mwenyekiti ameshazungumza, fursa itakuwepo. Bado Simba ipo. Mwezi wa 8 unaanza kesho, unajua mwezi wa 8 ni mwezi wa Simba. Tutakuwa tuko pamoja.
Na boss, naomba mdhamini aseme
Naomba yes. Kabisa.
Swali moja la mwisho, si rahisi tu,
maneno.
Hakuna swali rahisi da.
rahisi na mfupi sana.
Now, naomba kwanza mdhamini anataka kusalimia kidogo, ana taarifa. Dakika moja. Mdhamini, naomba mdhamini mumsikilize dakika moja alafu tutajua tutafanya baadaye. Naam. Ndio tutamaliza.
Kwa niaba ya wadhamini na wanachama wa Simba, nachukua nafasi hii kwanza kushukuru kwamba mchakato wetu unafikia hatua za mwisho, tuko kwenye asilimia kama 98. Kama ambavyo mwenyekiti wa klabu ya Simba alivyozungumza, ni kwamba hatua ambayo tulikuwa tumefikia makubaliano kati ya FCC na klabu ya Simba na tukaingia makubaliano ya kimkataba ni ukamilishaji wa mambo kama manne hivi. Jambo la kwanza lilikuwa ni suala la uwekaji wa pesa, ambayo pesa ilikuwa inatakiwa iwe kwenye endowment account ambayo ikisubiri ukamilishaji wa uhamishaji sasa wa asset, mali maana yake na madeni ya klabu ya Simba yatoke kwa Simba Sports Club yaweze kuhamia kwa Simba Sports Club Company Limited. Swala hilo ndio ambalo linaendelea kufanyika chini ya uangalizi wa FCC. Kwa hiyo hatua ya kwanza ndio ambayo imefanywa leo, na hatua inayofuatia mwenyekiti wa klabu ya Simba amezungumza kwamba baada ya ukamilishaji wa uhakiki wa mali na madeni, swala litakalofuata vile vile ni swala la uhakiki wa wanachama wa Simba ambayo mwenyekiti wa bodi kazungumza kwenye ugawaji wa share. Kwa hiyo nadhani haya yote yamezungumzwa. Kwa wale ambao waliuliza maswali ambayo nilikuwa na swali kidogo na ukakasi, nadhani umeelewa vizuri kwamba tukishakamilisha hilo swala la wanachama wote watakuwa wamehusishwa, na mwisho kabisa sasa ni uendeshaji wa klabu ya Simba utakuwaje. Sisi katiba yetu inamtaja mwenyekiti wa bodi ndio atakayekuwa mwenyekiti wa Simba Sports Club Company Limited. Kwa hiyo yeye atakuwepo kwenye bodi na watendaji wote akiwepo CEO na watendaji. Klabu hii ni tofauti na klabu nyingine, inaendeshwa sasa kisomi zaidi, si klabu tena ya kwa mtindo ule wa zamani wa hiari. Itaendeshwa chini ya sheria ya usajili wa makampuni namba 212. Kwa hiyo utaratibu wote huo utafuatwa. Kwa hiyo naombeni msiwe tena na wasiwasi. Kikubwa ni kwamba sasa utekelezaji wa yale ambayo tuliyopanga unaenda kufikia mwisho. Asanteni sana.
Adam wewe mwenyewe bwana.
Jamani, tunawashukuru sana mpaka wakati mwingine.
Asanteni jamani, asanteni bwana.
Naam, shukrani sana. Hivyo ndivyo.